Sana, lakini wachezaji walijitahidi. Mko kwenye dimba la nyumbani sasa hivi, tutegemee kuona mabadiliko makubwa labda kwa wachezaji kutokana na hiki ambacho mnakifanya nyinyi mashabiki?
Ya, lazima mabadiliko yatakuwepo. Licha ya mabadiliko kuja kwa mashabiki, lakini mabadiliko kwenye picha yatakuwepo. Nafikiri kama mlifuatilia vizuri, mlimsikia Mwalimu Fadlu namna ambavyo alivyoongea, namna ambavyo game approach alikwenda kucheza ugenini, sio game approach ambayo atakuja kucheza wapi? Atakuja kucheza nyumbani. Kimsingi unapokwenda ugenini unatafuta vitu viwili, aidha kupata matokeo au kuona namna ambavyo unaweza kupata hata sare kiasi kwamba ukapata faida ya kwenda kucheza nyumbani. Mwalimu alikwenda kule, approach yake kubwa, kuna namna ambayo hakuzuia dakika 90 alikwenda kufanikiwa. Lakini naamini, naambia wana Simba waje katika uwanja wa Benjamin Mkapa waone Simba tofauti, Simba ambayo iliyocheza Libya na Simba ambayo itakayocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu tunajua ili twende katika hatua nyingine, maana yake lazima tupate matokeo mazuri katika uwanja wa nyumbani. Na unawezaje kupata matokeo mazuri? Kucheza katika mfumo wa low block huwezi kupata matokeo mazuri, ila kwenda kushambulia zaidi unaweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi naamini Mwalimu Fadlu game plan atakayoingia nayo sio game ambayo aliingia nayo Libya.
Wapinzani wenu wametua bwana, tena wamekuja na mabodyguard kama ambavyo alisema semaji pale. Pengine hii inawatisha sasa nyewe mashabiki kuhakikisha kwamba pengine itakuwa ni ngumu sana nyewe kufuzu.
Wako kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosimamiwa na mama yetu shupavu Samia Suluhu Hassan. Wanavuta hewa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanalindwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanakuja kukaa kwenye hoteli za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wanakuja kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo hiyo haiwashtui.
Kama kila kitu kinafanyika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wameingia kwenye kaa la moto. Simba tunapotaka jambo letu ni sawasawa vile ambavyo Mwenyezi Mungu anasema kun fayakun, kuwa lazima iwe. Hatuna maneno mengine ya kubembelezana zaidi ya kupata matokeo mazuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mnachoamini pengine ni magoli mangapi labda?
Sisi tunachohitaji kufuzu cha kwanza, kwa sababu hata upate magoli 100 hayakusaidii magoli baada ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Umuhimu katika mashindano hayo ni kufuzu. Kusudio la Simba si tunakwenda kuangalia kupata magoli mangapi. Kusudio letu tunakwenda kuisupport timu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini umesema wamekuja na mabaunsa. Nchi timu ya kwanza katika bara la Afrika kwa ubora, Al Ahly. Wale wamekuja na mabaunsa wao walikuja mpaka na maji ya kunywa, walikuja kulala katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Walikuja na mapipa, timu bora kwenye bara la Afrika.
Lakini walishinda.
Nini kilitokea? Walilala katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunakuja kuwakaanga.
Sawa, Kisugu, kuna dakika 90 nyingine tukiacha dakika 90 ambazo zilitamatika kule Tripoli Libya. Kwa namna unavyotazama mchezo, utakuwa ni mchezo wa namna gani? Kwa sababu hamkufanikiwa kutengeneza nafasi za kutosha ambazo zingewapa magoli na baadaye ilipelekea mchezo ukamalizika kwa suruhu. Unadhani nini ambacho kinafanya Simba ashinde siku ya Jumapili kwa Mkapa? Ni kwa sababu yuko nyumbani ama ni ubora wa kikosi?
Kwanza tunaamini mchezo hautakuwa mwepesi kwa sababu siku zote Al Ahly Tripoli, ukiachia tu maneno ya mashabiki, maneno ya kuzungumza, ni timu bora katika vilabu bora barani Afrika, ni timu bora. Kwa hiyo hatuwezi kubeza moja kwa moja kusema kwamba labda tunakwenda kucheza na timu nyepesi. Tunaamini kwamba tunakwenda kucheza ngumu na timu ngumu. Lakini moja, ukiachia ubora wa kikosi chetu, lakini tuna faida kubwa, tunacheza uwanja wapi? Nyumbani. Ukiachia ubora wa timu, lakini pia timu itachagizwa na nani? Na mashabiki ambao ndio kwanza leo tumekuja Kibaha kuwakumbusha wana Kibaha majukumu yetu, kuhakikisha kwamba kwenda kujaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naamini tukaenda kujaza full house uwanja wa Benjamin Mkapa, tukipeleka vibe letu, tutapeleka spirit kubwa ya upambanaji, mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri.
Sawa, mashabiki naona wamekuzunguka, watu ni wengi na wanakusikiliza, hata watazamaji pia wanakutazama Kisugu. Inaonekana mchezo lazima utakuwa ni mgumu kwa sababu ndio dakika 90 pekee zilizosalia. Ukiangalia kwenye statistics inaonekana kila goli ambalo Al Ahly Tripoli watalipata watakuwa ni mlima kwa Simba Sports. Kwa upande wenu kama mashabiki, hasa wewe naizungumza na wewe kwa sasa Kisugu, pressure yako kuelekea mchezo wa Jumapili?
Sina pressure, niko nyumbani. Lakini kikubwa siku zote mwanadamu mwenye akili timamu ni yule ambaye anaishi kwa nini? Kwa imani. Na ndio maana hata sisi Waislamu katika nguzo tano zote, nguzo ya kwanza ni nini? Imani. Kila mmoja anaamini juu ya timu yake kupata matokeo mazuri. Cha kwanza ndio hicho, tunasimama kwenye imani, kuona namna ambavyo imani tulivyokuwa nao na namna ambavyo tunaamini kikosi chetu tutakuja kupata matokeo mazuri. Lakini ukiweka katika mizani hii mechi kati ya Al Ahly Tripoli na Simba Sports, kama zingekuwa sheria za ngumi zinatumika, basi kana kwamba Al Ahly Tripoli na Simba Sports hii mechi isingechezeka. Maana yake lazima tukubali Simba uzito wake mkubwa. Unapokwenda kuzungumzia Simba unazungumzia klabu ya sita kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Afrika nzima kuna nchi 54, kuna timu zaidi ya 810 ambazo zinacheza nini? Ligi kuu. Unapokwenda kuzungumzia Simba Sports, unaizungumzia timu ya sita kwa ubora kwenye bara la Afrika. Unapokwenda kuizungumzia Al Ahly, timu ya 32 kwa ubora katika bara la Afrika. Maana yake ukiweka mizani, mizani lazima sehemu moja inafanyaje? Ina base. Kwa ubora tuliokuwa nao, ukubwa tuliokuwa nao, tunacheza katika uwanja wa nyumbani, mashabiki watakuwa wengi, tunaamini kikosi chetu hiki ndio inatupa sisi jeuri ya kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri katika hiyo nini? Katika hiyo mechi.
Tumalizie kwa kuzungumza kimpira sasa. Wao wametua na kila kitu ikiwemo mpaka maji ya kunywa, mpaka vifaa vya kubebea mizigo yao wamekuja navyo. Ukiachilia mbali wamekuja na mabodyguard. Swali langu kwako, unadhani kwa nini Al Ahli Tripoli wao wamekuja na mabodyguard kwenye ardhi ya Tanzania?
Wao kwanza walikuwa wanajua wanakuja kucheza na timu ngumu. Wanajua kuja kucheza na timu ambayo inahitaji kufuzu. Na wanajua wanakuja kucheza na timu ambayo inahitaji kuingia katika group stage. Lakini wao kuja na mabouncer si kwetu sio story. Mmesahau waandishi, nendeni mkawakumbushe na magodoro ya kulalia wamefanyaje? Wamesahau. Walitakiwa na magodoro wafanyeje? Wabebe. Iko timu ilikuja na magodoro, iko timu ilikuja na vitanda, iko timu ilikuja na nini? Na mapipa. Lakini mwisho wa siku Simba Sports tulimuua mtu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Brother, nimewahi kusema hapo awali na nitaendelea kusema, dhamira ya Simba hii mechi hakuna namna moja, hakuna Kiswahili, hakuna Kiingereza, hakuna Kimakonde, hakuna Kizaramo. Tunachohitaji kuiona timu inatoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Na moja ya sababu ya timu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine si bali wachezaji, ni sisi mashabiki na wapenzi wa Simba Sports. Tunafanyaje ili kuona namna ambavyo timu inakwenda kupata matokeo mazuri? Ni kwenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mkazi wa Kibaha akiwa 5,000 nayo tu mkononi, 2,000 nauli, 3,000 anakwenda kumuona Deborah Fernandez. Wana Kibaha, wana Kibaha watakuja kwa mapenzi yao katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwa sababu wana Simba hususan wana Kibaha kwenda kuangalia mpira hususan ni timu yao ni passion.
Sawa, tumalizie swali la mwisho kutokana na muda wetu. Mchezo ambao ulifanyika Libya tuliona kikosi ambacho kilianza. Unatarajia wachezaji ambao walikaa benchi ambao hawakuhusika kwenye mchezo huo, labda kunaweza kuwa na mabadiliko ya kikosi kwenye mchezo wa Jumapili?
Ni jambo la kitaaluma, tunamwachia mtaaluma mwenyewe alokabidhiwa hiyo kazi atakwenda kuiamua.
Nakuuliza wewe Kisugu, unaona kutakuwa na mabadiliko?
Kama kuna mimi ukiniuliza upande wa mashabiki wa Kibaha nina uwezo wa kuwajibia kwa sababu ni watu ambao nakaa nao muda wote nalala nao. Lakini ubora wa kikosi aniyopanga ni yule mtu ambaye anaokaa nao. Mwalimu Fadlu ndio mtu ambaye mimi naamini kwamba yeye ana uwezo mkubwa wa kujibu hilo swali. Nani aanze, nani asianze? Sisi mashabiki kazi yetu ni kwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Umemwona Mabululu? Mabululu ametua.
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye tunamheshimu, ni mchezaji ambaye ana jina kubwa katika kikosi cha Libya. Lakini leo unapozungumzia Mabururu kwa ubora wake, lakini kumbuka Al Ahly walikuja na watu bora kuliko ni nani? Mabururu. Hatutishiki na mtu. Tunakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili.
La mwisho kabisa, la mwisho kabisa, la mwisho kabisa.
Kuja Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Dhamira nia ya wana Kibaha kuiona timu yao inakwenda hatua moja. Na niwaambie wana Kibaha, leo tumekuja kufanya uzinduzi Kibaha kwa heshima kubwa ya wana Kibaha.
Imetosha hiyo.
Kwa namna ambavyo wana Kibaha wana mapenzi makubwa na timu yao, na ndio maana uongozi wa Simba wakaamua kuja kufanya uzinduzi wapi? Kibaha. Na naamini namna ambavyo walivyojaa leo kuisapoti timu yao katika uzinduzi, ndivyo ambavyo watakavyojaa siku ya Jumapili kwenda kuisapoti timu yao.